Like seriously, si hata angeniita hata asubuhi basi.
Okay, I guess
Juu si kesho ni weekend. Niko, I'm always there. Mbona asiniite hiyo mchana na kuja kwa nyumba ya wenyewe saa hizi usiku? Hata kama hiyo time ingine tulikuwa tunakuja usiku. At least saa hizi kama ingekuwa ku make peace, angeniita mchana.
The most funny thing, amekubali niende bila mtoto.
Kwako ni funny.
Na ni funny cause yeye ndiye alikuwa anataka sana niende na mtoto.
Okay.
Na saizi amesema I can go bila mtoto na ameshughulikia kila kitu. So naweza enda soon. Na
Soon, soon ni lini? Soon.
sitaki kunini kwa sababu cameras ziko on. Wewe jua tu nitakwambia behind the cameras. Aya, so kitu nilikuwa nataka sana juu mnabaki behind na mimi naenda.
Hata ungengoja nipike chakula kwa nyumba. Unatoka tu hata usemi unaenda wapi.
Si nilikwambia nafika tu hapa chini narudi.
Sasa hapa ni chini. Wa, ni sawa, endelea na kusikiza tu.
Yes, sasa nimeamua juu mnabaki nyuma na siwezi taka niache huku kukiwa kuna waka moto na nini mahali kuna amani na nimeacha huku mkivurugana. So kitu nimedecide juu I was the one nilikuja nikaanzisha hii vita, mi ndo nikafanya this thing iletwe kwa cameras and na because pia hii vita ilianza mbele ya kamera, ningetaka pia niimalize na pia niimalize mbele ya kamera, ikuwe a clean thing.
Umalize.
Wewe na Jay mahali mmekosana msameane.
Ewe. Si uonge ni nini?
Yeah, wewe na Jay msameane na mrudi kuishi kama before.
Ewe.
Just assume siku travel, assume tu mwishi kama kitambo, mlikuwa mnasalimiana.
Ewe.
Sorry for that.
Ni assume.
Yeah, so mimi nataka tu mbaki mkiishi na amani.
Okay, kuishi na amani si shida, shida ni mwanzo hizi vitu zote tulikuwa wote as a family, si ndio? Ka familia. So saizi unaniita hapa kuniambia sijui auntie, auntie sijui nini nini. Mbona mimi hata hujaniambia hata ukitoka kwa nyumba venye tumekuwa na wewe, nimetoka tu job vizuri tumekuwa na wewe huwezi niambia anything. Umeona ukuje uniambililie hapa ndio sijui nini ifanyike. Huyo auntie hata mwenyewe hata hujanipigia hata simu peke yake. It's like hauna phone. Ukiongea na auntie mimi umenihusisha mahali. Mmeniambia anything?
Sasa kwani sasa hii sijakuhusisha?
Sasa unanihusisha after kwa sababu mwanzo tulikuwa tunaongea hapo.
Okay, Shemeji.
It was like kama kamati tunakaa tuna decide yes we are going, tunaenda. Lakini sasa hii mmeona wewe na huyo auntie yako sasa.
Sasa kama anti mwenyewe hakutaka kuambia akaniambia mimi niwaambie na ndio nimekuambia.
Na mbona basi venye ulikuwa unakuja home tu unatuita tu wote unatuambia Sharon mom it's this way, it's this way. Mbona ifike hapa saa hizi nyinyi wawili muongeleshane? Kwani sisi wengine ni ukianzisha kitu Bella, ukianzisha kitu kama ulianzisha kama crew, maliza na hiyo crew. Tuite tu tuambie enyewe mom, sis nimedecide hivi nikadecide hivi.
So nimefanya makosa kukuita hapa kukuambia.
Sasa hata mimi ungeniita, ungeenda tu home useme mom enyewe ita sis akam tuongee hii maneno ishe. Sasa mimi hata ukiniita hapa hivi na mimi venye nitaenda kusema huko nitaonwa aje?
Sijasema wewe ndio useme. Yes, bado mimi mwenyewe nitaenda kusema.
Kwa sasa mimi ulikuwa unataka unilete hapa mwanzo.
Lakini mimi nilikuwa nataka kwanza hiyo vita mko nayo na Jay.
Sasa uko sure hizo vita zitaisha kabla tufike kwa nyumba?
Si nilikuwa nataka nyinyi mmalizane ndio sasa tukienda kwa nyumba.
Sasa obvious tu lazima, hebu ngoja nimueleweshe kitu.
Okay, guys, guys.
Lazima kama ulianzisha na moto wapi? Ilianzia pale kwa nyazi. Nyazi imekauka, kamvua kamenyesha kidogo bado ile nyazi iko. Lazima urudi kwa ile nyazi useme oh kuko hivi kuko hivi. Sasa sisi ya kama hiyo nyazi. Ungekuja tu useme mam, mimi nimedecide iko hivi, hata auntie enyewe tumeongea na yeye, hata at least ungerecord useme sikieni tumeongea na yeye.
Unajua ningekuja niwaite nyinyi kwanza na najua uko bado na machungu na Jay. Ungeanza kuleta hapo familia uanze kuinuka tena uanze kuja juu uanze kuja juu. Ndio maana nimekuita msolve vitu na Jay, mclear kila kitu.
Sasa ulikuwa unaniita unikeleleshe ama umeniita kuniambia?
Ndio tukienda pale. Mimi sikukeleleshi. Sawa, ndio tukienda pale Mlikuwa mmesort kila kitu, usiongelelee Jay vibaya mbele ya familia.
Sasa pia at least, pia hapo bado tu ingekuwa tu same tu hivyo tu. Yaani you sort things kama mtu mkubwa, kama mama mtu mahali. Sasa mimi saizi vile umenitoa kwangu, si nimetoka nikisema nimetoka narudi, wacha ni kuna kitu naenda kusolve mahali, I'm coming back. Wewe vile ulitoka umesema nini? Si ulitoka tu.
First in the first place ningekwambia nakuja kwa Jay.
Hata at least ungeniambia tunatoka, nitachukua masaa fulani kuliko uniambie nafika tu hapa chini. Hapo chini naona simu.
Lakini we Sharon, nimekuja hapa tuongee na peace, lakini unaanza kufanya hii kitu ikuwe kitu kubwa. Si ni uidentify makosa yenye Jay alikufanyia, Jay identify yenye alikukosea, msameheane inaisha hapo. Then after hapa
Makosa mwanzo ni wewe, wewe ndio ulianzisha hiyo makosa, ndio tuanze sasa ku
ndio maana niko hapa.
Okay, Shem. Shem, wacha tuongee tukiwa watu wazima.
Aha. Mhm.
Unaona? I've been listening to Bella and everything anasema and I thought by the way ni plan yenu ya kuja kuchukua mtoto.
Mhm. Mhm.
But since amefanya vitu mbili tatu, unajua ametaka hii uadui iishe. Na mimi nikaona it's good because you are my shemeji.
Pia si mbaya, but angetumikia the best protocol kwa sababu akianza alituita sisi wote as a family.
Aha,
Vile wewe unaweza ita babako mamako uwaongeleshe hivyo.
kabisa. Sijakataa. Lakini kama ni protocol ametumia mbaya, still she can rectify that.
Eh, sasa aende, mimi hata akiniita hapa mimi sasa nitasaidia.
Unaona? Haina shida, haina shida shemeji. But the best part ni at least hii conversation ya leo iishe kama watu wazima. We've been fighting for nothing. Tomorrow we need each other. Sawa?
Sijakataa.
Yeah, that's why nasema right now we should shake hands. Tukae chini to plan about something better, something good because she's leaving.
Mhm.
Yes, yeah, anaenda, nitabaki na mtoto and everything will be alright. How do you think of that one?
Hata mi siwezi kataa, but sasa mimi kuniita hapa time kama hii, like seriously, si hata angeniita hata asubuhi basi.
Yeah. Okay, I guess
Juu si kesho ni weekend. Niko, I'm always there. Mbona asiniite hiyo mchana na kuja kwa nyumba ya wenyewe saa hizi usiku? Hata kama hiyo time ingine tulikuwa tunakuja usiku. At least saa hizi kama ingekuwa ku make peace, angeniita mchana.
okay, nakuelewa.
At least hata hiyo kelele inasikikanga huko nje, at least watu waone, at least we are like things are going better.
Haina shida. Wacha tusifocus na makosa. Let's try to focus ile positive part.
Mhm.
Sawa?
Okay.
Yeah, tafadhali. Tumefight sana, tumegombana, tumekosana and tunajiuza, tunaoneshana kila kitu. That is not right. Unaona? Tomorrow hatujui ni venye kutaenda. Maybe utakuwa in a better position ya kunisaidia. Maybe mimi nitakuwa mahali pazuri na kusaidia. So hii vita ya saizi tuisahau tu. Tuseme tukae chini kama watu wazima, tuseme enyewe nilikukosea shemeji yangu, nilikukosea Bella, tafadhali hiyo story yote iishe. Yeah, na mi nitafeel poa kwa sababu gani? Sitaki pia Linet afike mahali akuje aone anti yake alikuwa mchafu, alikuwa anaongea maneno yoyote kwa kamera, hakuwa ana feel aibu yoyote. Babake alikuwa anamjibu hapo vile anataka, mamake ndio alikuwa anamvuruga. You see, that would be a good image. I don't think kama ni vizuri tuendelee na hii maneno. So just think, kama unaona ni mzuri, we shake hands, tunaelewana na makosa inaisha, tunasameheana, unarudi kwa kazi yako, narudi kwa kazi yangu, maana kazi yangu imesimama kutoka hii vita ianze. Sijakuwa vizuri, wewe niko sure pia inakuaffect somehow, si ndio?
Yeah.
Tafadhali, ama namna gani?
Okay, but it's okay when at least kama labda utakuja nyumbani kwa sababu yeye ana travel. Before travel.
Haina shida, hata mimi mwenyewe nilikuwa nimemwambia go and watch this clip before
Before travel ndio mkam. Juu sasa mimi siwezi sema nimekuforgive when mimi ndio nilikuwa kama ile pila ya familia kwa sababu ni wao walikuwa wananituma nikuje kusimama na Bella. So it will be like mimi nimejisafisha kwako na huko bado watu hawajajua. So it's better upange day we mwenyewe ukuje huko hivyo, muambiane, msemezane na tusemezane, kama itakuwa better tubaki tukiwa sawa, it will be okay.
Kweli. Okay.
Yeah.
Mi sina shida na hiyo, hata nilikuwa nimemwambia lazima nipitie pale mamako, nimuongeleshe moja mbili Tatu at least tutengeneze hiyo. Najua hatujai kosana vile, unaona, hata unajua yes, hatujakuwa mzuri, lakini hatujai kosana vile. Otherwise tungekuwa tumekosana hivyo, si mngekuwa mlikujia mtoto kitambo, si nimekuwa na yeye, si ndio?
Mhm.
Yeah. Na nyinyi mnajuanga vizuri, I know how to take care of that baby, si ndio? So we don't need to fight, we just need to get to sit down, talk like watu wako na akili, focused people, and try to bring something better on the table.
Na pia vile we mmeongea na auntie, pia yeye at least vile mmeongea hivyo, isifike at a time akuruke aseme, "Oh, mi sijasema kitu." Kama uko na recordings itakuwa sawa, at least hiyo inakukeep safe.
Tunaweza mpigia tena tukiwa familia.
Juu namjua.
Unamjua kiaje?
Anakwanga ule mtu anaweza ongea yes, ifike mahali akatae, but najua labda kama amerecord, juu si unapenda kurecord, hata mimi ni ukiongea na mimi wewe una record, ndio nikisema kitu nikukataze unasema sis ulisema. I know umerecord.
Na sasa kama wewe pia umwamini huyo anti yako, anamwamini aje akisema labda amemlipia kila kitu huko? How sure you wewe sister yake
Iko kwa sababu obvious alikuwa ashatuonyesha.
uko sure?
Eh, venye amefanya hizo payments alikuwa ashatuonyesha.
Ah, ni sawa, mimi sijakataa, but I know it's very expensive.
Yeah. Mhm.
I know it's very expensive out there. Sitaki kuingilia sana kwa sababu it's not my business.
Mhm.
Yeah. So as far as I'm concerned, I'm sorry for whatever imekuwa ikihappen, and it's my pleasure. Huh? Ama it's my how am I going to put it in okay, it would be my happiness to see you ukikuja hapa kwangu kama shemeji yangu na niambie, "Shemeji, niko hivi na hivi na hivi, maybe I have this project nafanya hivi na hivi na hivi." Nikwambie pia mimi niko na hii project yangu iko hivi na hivi na hivi, maybe I need 20,000, uko na 10? Nikwambie hapana, niko na 5, na wewe uko na ngapi? I have a friend anaitwa hivi, anaweza kusukumia tano, how do you think utanilipa? Unaona, at least tukue benefit nini friends, si tu kugombana gombana. Bella, sema kitu bwana, unanyamaza sana na wewe ndio umeleta conversation.
Okay, hata kabla yeye aongee, mi naona you are, yani haifai wewe kutuambia pole kwa sababu you are the ones to say sorry, cause ni sisi tumekuwa tukikusumbua most of the time. Nimeona hata mimi am reality ni tumekuwa tukikusumbua, tumekuwa tukikuvuruga sana. So you are not there to tell us sorry. You are not here to apologize. We are the ones to apologize, including my younger sister here. We are the ones to apologize. Yeah.
You see,
So we feel guilty.
you don't need to. Acha nikwambie kitu. Shem, eh? Unaona hii dunia, sometimes it's good to know mwenzako the other side. Unaona? So right now I won't do that.
Mm-hmm.
Sitafanya kitu ni kuoffend juu najua ukinionyesha true colors ama the other side of wewe itakuwa noma, unaona?
Mm. Yeah.
So si mbaya. At the end of the day, we learn from our own mistakes. Unaona? Kama umelearn, that is the best part. Tomorrow you won't repeat it. You'll do something better than today. So I'm happy to hear that. Eh? And I wasn't expecting like you'll come down that easy and you'll be feeling the guiltiness inside you. I never thought so. And but kama iko na unaitoa kwa heart, unajua mimi napenda kubonga na heart.
Yeah.
And hata Biblia yenyewe inasema ukisamea samea na moyo wako wote. Unaona? Usidanganye mtu. Wewe kama unadanganya, unaona venye ulikuja hapo ukatoa your true colors. Na umesema vizuri, you are the pillar of the family, si ndio?
Yeah.
I understand you. Wewe ndio ulikuwa mercenary. Ukiona familia inaenda chini, unasimama nayo.
Of course.
Yeah, that is not bad. Yes, ni mbaya kwa mtu yote mwenye ako pale nje anasema ni nini nini nini, lakini maybe hajafeel, hajaingia kwa kiatu yako akakufeel, unaona?
Yeah.
So mimi ndani yangu sina kitu na I'm okay. I'm very happy to see you smiling. You guys at least for the first time bwana. Tumefight sana ama namna gani?
Yeah.
Tumepigana sana na pia mi sikuwa natarajia. Yaani nilikuwanga tu ready for vita yoyote. But hii ni imekuja unexpected and I'm happy kwa vile mmesameheana kwa sababu nyinyi ndio ilikuwa imebaki, then the next step venye ulikuwa umesema Will come to see my family, then we clear things so that nikienda pia my mission ikuwa imepass, juu nilikuwa nataka kuachia amani nyuma nikienda.
Yeah.
So it feels good na feel poa. My mission is accomplished for today. At least nitalala nikisema I accomplished something.
That's cool, manze. Hiyo ni poa. And the way she's living like right now, I guess even it's only that mtoto hayuko around saizi. Angekuwa hapa sidhani kama unajua nyinyi wote mnajua Linet anapenda kuona mamake in this character, nini hii character yenye ameweka. Unaona?
Mm.
Na hizi moods zenu. She'll be proud to say ama to call you auntie, unaenda wapi? Mom, unaenda wapi? Unaona?
Yeah.
And I think that is the family we are talking about. Eh? I really need that family, that ushemeji. I need kesho nikikuja hapo ama kesho kutwa nikikuja pale kwa mama, wewe kama pillar to be on my side. Eh? Ndio ule auntie labda akigeuka wanaona wamesema wewe mwenyewe umesema. Kwa sababu pia ni ukweli, hata huyu anajua hata unajua wakati tukianza mapenzi yetu she was against it.
Yeah.
She was against kabisa.
Yeah.
Hadi karibu alikuwa ametumana maaskari wanishike. Sasa nilikuwa nimefanya nini? Unaona? So hizo vitu zote tufanye, tuseme tuzike kwa kaburi ya sahau na tu focus na yajayo, si ndio? Because I always believe tomorrow is better than today. Si ndio?
Yeah. Mm.
Namna gani bwana? Unasema namna gani?
Yeah, sisi my mission is accomplished na I think we can take our leave now.
Yeah. That's so cool manzi. Even my people over there manzi wamekuwa kila time wakisema they want let's make peace. Unaona? You know, Jay is a big name, eh?
Mm.
Kukuja kwangu kuingia hadi kwa bedroom, that wasn't right. I really didn't. Lakini yote nimezika kwa kaburi ya sahau, ile kitu iko. Labda mimi kwangu kwa side yangu pia naweza sema, naweza taka kusema si wewe sasa, kwa ujumla kwa watu wote we have family here. Hii familia inaweza hata kusaidia pia wewe kwa sababu ukitoka hapa nje unakutananga na wao. Unakutana nao. Utafurahia, siko sure, niko sure utafurahia ukikutana na mtu akwambie huyu ndo anaharibu familia ya watu. Hautafurahia.
I won't.
Sijui kama ushaikutana na mtu akakwambia.
We,
Unakapitia? Sawa. So
hata kwa hii barabara ukitembea ka
unaambiwa namna gani?
acha tu. Si ya kuambia watu, acha tu ninyamazie.
Nyamazie. It's good manze.
Mm.
And guys, ndani ya roho yangu mi naomba msamaha kwa wale wote labda nimewa offend. Those fans wenye wamekuwa wakinishika mkono. Everybody, let me not say anyone's name. Let me not mention anyone's name, but niseme kila mtu. Kila mtu kwa ujumla, shukran sana guys for being with us. I think everything is turning good and okay. Manze, it's all about your prayers. Manze, yani mtu anaingianga pale kwa comment section anaandika hapo. Mi husoma manze, na mi husemanga shukran sana. Your prayers zime come true. Right now na feel free. Unaona? Licha ya kuwa kuna vitu mingi nimepitia hapo nyuma nyuma, but nitasema challenges are there because of people. So tumewekwa hapo ndo tuzi challenge. When challenge come, you be strong kwa maombi yako. And you guys, maombi yenu imekuwa very strong. All those mothers wenye wamekuwa tu wakinishikilia mkono, they called, they shukran sana guys, shukran, shukran. Let Sharon say something before maybe we end the video today. I feel like na feel ile nimeshikwa na ile roho ya Jemo kuhubiri. Yeah, na feel I'm feeling that ka feeling kazuri.
Okay.
Ama Bella anze. No, nani anze? Mwenye tu anataka kuanza anze.
Walisema let Sharon say something.
Let Sharon say something.
But you can just speak.
Mm-mm.
Basi uongee.
Wanasema let Sharon. Si
Sinaweza kuwa Sharon pia, sio na kuconfuse pia. Ongea tu ama niongee.
ongea.
Okay. We, nimekam. Okay, it's like yani at least I feel like niko released, niko relieved, yani I'm just okay. 'Cause naweza shukuru Bella at least hata kama nimekuwa nikimpeleka mbio Kwa pressure na hiyo pressure ya familia. Alifika mahali at least akaona there is something she needs to change. At least akaanza kusimama na where her heart belongs. And mi namshukuru tu sana cause yani ana reason, anaweza reason kama mtu mkubwa, yani ako na ile heart ana feel ako na mtoto mahali. So hiyo step umechukua, though nilikuwa nimekuja na ukali, but I had to calm down.
You're the pillar.
I had to calm down cause hata simba mkali hutiwa mimba, lakini time yake ikifika, time yake ikifika.
Time yake ikifika.
So pia mimi ni ule simba mkali, time yangu imefika ya kutiwa mimba, nimetiwa mimba, imebidi nimetulia, imebidi nitulie, nisikize hata pia mdogo wako anaweza kuwa na something anakuambia, ana communicate kitu.
Yeah. Yeah.
So Bella, I'm sorry for what I did. I'm very sorry. Director J, I'm so sorry. I feel guilty. Naomba yani unisamee tu cause I was that pillar, that strong pillar ya familia yetu. So I feel like I'm just sorry. Sina anything else ya kusema, but I'm just sorry.
You see, Sharon, you don't need to say sorry again.
I need to. I need to.
Okay. We'll find a day. Tutafuta siku moja mzuri before she goes, eh? Ama before she leaves the country. Tutafute ka hoteli kazuri mahali. Tukae chini. Tukate kanyama mahali. Tukule. Eh? Chochote kibaya. You know, my parents ndio wanakuanga na ile kitu ya wazee. Hmm? Ukifanya kitu mbaya ama ukifanya mkoo labda mlikuwa na kaugomvi ama kuna kakesi, then ifike to an end, eh? Unachukua ile muratine unaimwaga pale kwa mlango, sema hiyo imeisha. Unaona, we start a new chapter. Sawa, Sharon, it's over. Mimi out of roho moja tena safi sana. Nakushukuru sana na nakupokea kama shemeji yangu, nakuheshimu sana. Siku yoyote uko pale, utamani kitu chochote unaona ama unaweza fikiria niko nacho, give me a call. Sawa? Anytime, any day, any wakati, I'll be there to answer the call. Okay?
It's okay.
Yeah, don't cry. Sikia ni kama niko na mgeni. Kidogo tu. Yeah, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. 1 minute. Just a minute. Yeah, so do you have anything else to say?
Sina ya kusema, mi ndo nimeongea mingi leo video ikianza. So mi kitu tu naweza sema tu niko happy kuwaona mnaitana shemeji. Juu I can remember last time kuitwa shemeji hata sijui ni last year ama I don't know. But at least now, yeah, mnaweza itana shemeji, mnaweza pigiana simu.
Sindio? Yeah.
At least sasa hivi ni Sharon anakupigia uone ni kisirani. Najua ulikuwa unaona simu ya Sharon unaona, hii ni kisirani inapiga.
Hata vile amebisha pale nimesema kaka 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 kaka, karibu.
Mimi hata nilikuwa naogopa kwenda juu nilikuwa nasema we, naweza enda hapo nishtukie kofi, kwa nini hukuniambia unakuja huku?
Si ndio?
So mimi nimefurahia juu mlienda na pia mimi Sharon nasema pole. Mimi kuna venye niliwaruka. Lakini pia kuruka imesaidia tu. Lakini pia ni pole kwa sababu labda familia itaelewa venye umeelewa, na pia isipoelewa najua utawaelewesha.
Si mzuri kwa
Yeah, so thank you kwa kukubali huu mwito na kukubali ombi langu la leo kwa msameane. Asanteni sana. Bila nyinyi sidhani kama hii mission yangu leo ingekuwa accomplished.
It will be my happiness when I see you guys hugging each other in front of my camera. Yeah, manze, we just end the ubaya. Eh? We end the ubaya. Tunaizika kwa kaburi ya sahau. Hmm?
Kabisa.
Sharon, even today you want to cry. Kumbe pia unakuanga emotional, eh? Yeah, so manze, mi I'm okay.
And you can even hug me. Kuni hug bwana, shemeji. Kama si
Hug, kwani?
ama kikwenu si mzuri. Si.
Hapana.
Manze mimi nimekusamea everything. I'm fine. So it's up to you guys. You can hug each other. I mean,
Mimi nimesahau.
Namna hiyo. Very nice.
Thank you.
Ndio. Kabisa. So guys, shukran sana for everything. The family is back, and when I see these two working together and just smiling to each other, I always be feeling okay. It's a blessing to our little kid, Linet. So you end the video.
Bye.
You can end the video.
Oh, we end it. I was really acha. Si tumeenda by the way.
Yeah. Okay.
Ni asante kwa kutuhost. Sisi watu wengi wanakubali kuhost
Leo nawaitishia kabu huko. So
Sawa. Sawa, maliza video basi.
Shem amelia hapa akisema nini?
Sawa, maliza.
Sawa?
Yeah.